Walifariki leo asubuhi baada ya kubugia pombe haramu katika mtaa wa Bahati, kaunti ya Nakuru.
Na wahanga watatu walifariki leo asubuhi ilhali wale wengine wawili walifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Bahati.
Watu wengine wawili wanaendelea kupokea matibabu.
Na mtayarishaji pombe hiyo ni miongoni mwa wale waliofariki.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa matibabu katika hospitali ya Bahati, Daktari Kennedy Owino, waliolazwa hospitalini humo wanapokea matibabu dhidi ya sumu ya kemikali.
Illicit brew, and they were adding that it was also contaminated. So our doctor managed them, admitted them, and was managing them through fluids. You know, when you take alcohol, what you actually require is fluid management.
We are still open to anyone who knows, because the people who consumed, even from the hospital position, none of them was able to divulge exactly what they consumed. So it is based just on the assumption, but we are awaiting probably post-mortem, which will give us more details about what happened.